Na tulikuwa na bishop tuliyomweka, tuliyomstiri kule upande wa Mtwapa, anaitwa Ndumbo wa Soul Harvest. Tulikuwa tunapiga gitaa pamoja, tunafanya kazi na wao. Ni vile mimi nimekataa kuzeeka.
Uh-huh.
Simo unaniona?
Ah.
Nimekataa kuzeeka. Sema amen.
Amen.
Nikitoa hii katumbo, huyu mwalimu ataenda kunifunza junior secondary.
Aha.
Simo unaona utamu wa Yesu? Utamu wa Yesu ni kukaa ndani ya Yesu. Wachungaji tukaende ndani ya Yesu.
Amen.
Hapo ndio kuna baraka.
Mm.
Simuseme amen.
Amen.
Nikikueleza mimi niko miaka 68 unaweza kukataa, lakini Bwana ni mwenyezi, ametuweka, ametudumisha na amenisaidia.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mke wangu unafikiri ni kasichana, nimetunza vizuri. Sema amina.
Amen.
Si mnaona bibi ya Reverend huyu Bom, wote wanaitwa Bom Bom. Si mnamuona? Anakaa msichana, na ukiangalia, nimeona mtoto wake mmoja anacheza hapa, nikasema mbuzi ziko tayari na ng'ombe ziko tayari. Wao ndio wanakataa ng'ombe, lakini ziko tayari.
Wachukua.
Simuseme amen. Hebu pigieni Yesu makofi mazuri. Nani ambaye hataka kushangilia? Pigia Yesu makofi na ushangilie. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante, pokea sifa na utukufu.
Asante.
Umetufikisha siku ya leo. Tunajua wengi walikuwa wanataka kuona siku hii, lakini Bwana ninajua hawakuiona, na ukatupatia kibali cha kuwa hapa leo. Asante Bwana kwa kutupenda na kutusaidia. Naomba Bwana, tunapoendelea na ibada hii ya harusi ya Isaac na Magdalene, Bwana utaenda kutusaidia na tuweze kuona neema ya Mungu na tuweze kuona baraka za Bwana katika jina la Yesu. Pokea sifa. Shetani wewe tunakukataa, hauna mamlaka ya kuwa kwa mkutano huu. Asante, tunakushukuru na kukuabudu kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, tuseme amen.
Amen.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi fungua kitabu cha Gombo la Chuo, kitabu cha Mwanzo. Nafikiri hapo ndio yule atakahubiri ataendeleza, lakini labda atatueleza. Wacha nisome, nataka tu sikiza, nataka nishikanishe Isaac na mpenzi wake. Unajua Yesu anaweza kuja haraka, na sitaki niwaweke hapa kabla sijawaunganisha. Nataka niwafunge mara moja, alafu shetani ashindwe.
Amen. Amen.
Nasema alafu shetani ashindwe.
Amen.
Mbona hawa mnapokea bibi hamna raha? Nikisema hii si museme amina. Au tumpeleke tungojee wiki ijayo. Basi ongeeni na mimi, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nataka nifunge Isaac kabla shetani hajakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu chochote chaweza kutokea. Hata Yesu anaweza kuja saa hii, na sitaki aje kabla sijawafunga.
Mm.
Niwafunge mara moja, alafu sasa tusikie injili. Sio ni mzuri?
Amen.
Sio ni mzuri jamani?
Yo.
Au mnataka tuhubiriwe kwanza? Tufunge kwanza?
Mm.
Basi nikiwafunga na nyinyi munipatie eko nzuri. Sema amina.
Amen.
Basi ninaleta salamu za askofu wangu ambaye anaitwa Askofu Maweu. Nikija hapa tumeongea njiani na akasema nimlete salamu zake. Mnazipokea jamani?
Amen. Amen.
Siku moja tutakuja naye hapa. Najua kuna kazi nyingi ambaye baba huyu anafanya. Hebu tupigie Baba Eric makofi hapa. Baba Eric, nimeenda pale nikaona mambo pale mazuri, nimeona kuku pale, nimeona bakery pale, nimeona mambo mengi. Na hii eneo Bwana ataenda kuibadilisha katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na Mungu anatumianga mtu mmoja. Ambia mwenzako Mungu anatumianga mtu mmoja. Ambia mwenzako Mungu anatumianga mtu mmoja. Kwa hivyo jitayarishe, Mungu pia akutumie katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ninaomba Bwana aweze kutusaidia na apatie Reverend Eric na mke wake maisha marefu, waone kile ambacho wameanzisha kikifaidika.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo ninataka mnipatie nafasi nisome Biblia kitabu cha Mwanzo 2:20 na Mwanzo 2:20 na ngapi? 21. Basi nitasoma mpaka mwisho. Nasoma Kiswahili. Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake moja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu ulioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. 24. Kwa hivyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa kitu mwili mmoja. Sorry. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuoneana haya. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa kabla sijawafunga, ndoa ni mpango wa Mungu. Uwe umeoa na harusi, uwe ukuolewa na harusi, ndoa ni mpango wa Mungu. Uwe Muislamu, uwe kabila gani, ndoa yoyote ilipo ni mpango wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo nafurahia leo tunatekeleza kile ambacho Bwana alianzisha. Tunatekeleza kitu ambacho Mungu amepatia heshima. Inasema kwamba Adamu akapewa kuwa anasimamia bustani ya Edeni, akaletewa wanyama, akaletewa kila aina ya wanyama. Na alipoletewa, Biblia inasema ya kwamba hakutosheleka mpaka Mungu alipomlaza na akatoa, sikiza vizuri, akatoa ubavu upande huu wa kushoto na akaweza kuweka kuumba mwanamke. Nao sikiza nikwambie, leo hii tuko na matatizo mengi. Wacha nikwambie tatizo moja ni kwamba nina hakika Isaac anaoa mwanamke au mwanaume. Mungu hakuumba Stephen na Joseph, alitoa mwanamke hapa. Sikiza vizuri, vijana wa leo, vijana wa siku hizi, ndio hii harusi iko hapa, ni mfano mzuri wa kile Mungu alifanya, alianzisha. Na hicho kitu Mungu alianzisha ni lazima tusigeuze, tuwe na mila zingine, tuwe na mila za mwanaume anaoa mwanaume, mwanamke anaoa mwanamke. La hasha! Mungu alisema alilaza Adam, na alipomlala usingizi akalala usingizi, akatoa pande moja na akatoa ubavu moja na akautengeneza na akauita mwanamke, mwanamke. Na kwa hivyo ninapoenda kuwafunga, ninajua ninafunga Wachache.
Mhm.
Sikuseme amen.
Amen.
Kwa nini vijana ni wachache hapa? Ni kwa sababu vijana wako mbali kidogo, wanakaa vile Adam alikaa. Alikaa mahali kidogo. Pastor, sikia, lazima tuinue boy child. Lazima tuhusishe vijana. Sikuseme amen.
Amen.
Kwa mambo ya Mungu, kwa sababu Mungu aliumba Adam kwanza. Eh? Na kwa nini tuhusishe vijana? Ni kwa sababu wanaume ndio waliweza kuumbwa kwanza. Wanawake walitoka hapa. Na walipotoka hapa, nani anataka awe in charge? Wanaume ndio wanataka wawe in charge.
Amen.
Lakini siku hizi tumeachia wamama wameanza kuwa in charge wa boma. Hiyo ni aibu au si aibu?
Aibu.
Niongee au nisiongee?
Ongea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mzee, lazima usimamie nyumba yako.
Aha.
Mimi nimesimamia nyumba yangu miaka 41.
Mm. Aha.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mzee, nimekuja kuongea na wazee leo. Mzee, simamia nyumba yako vizuri.
Amen.
Usiache mama aongoze.
Mhm.
Si useme amen.
Amen.
Unajua mahali hakuna, sikiza niwaambie, mahali hakuna uongozi ndio mnaona hapa ninasimama hapa nikiwakilisha Archbishop Kitonga wa Redeemed Gospel Church. Mahali hakuna uongozi, ukimwaga maji hapa itajitafutia njia. Kwa sababu mahali hakuna uongozi, mama atatafuta vile ataweza ongoza, kwa sababu hakuna uongozi. Kwa hivyo ni lazima wazee tujikusanye, tujikusanye. Wanaume mko wapi? Mbona mnaniaibisha?
Oh.
Lazima wanaume tujikusanye.
Yeah.
Simuseme amen.
Amen.
Lazima wanaume, hebu wanaume fanyeni. Hebu wanaume fanyeni. Kuna wengine mmenyamaza. Na kuna wanaume wanafanya Hebu wanaume wote fanye. Ukiingia nyumbani lazima ufanye onekane mwenyewe amekuja.
Yes.
Si uingie kama paka wa kuiba maziwa. Nihubiri au nisihubiri?
Obey.
Si uingie pale kama una haya. Hapo ni mwanaume yuko. Si mseme amen.
Amen.
Mke wangu mambo ikizidi usiku, sikia, ikiwa tumelala na kumegonga usiku nyumba, mtu amegonga, hata panya akipita juu ya dari kule, sasa mama ananifanyia hivi. Kwa sababu yeye hataki kwenda anajua niko pale.
Eh. Aha.
Simseme amen.
Amen.
Na ndio wanaume ukufanga mapema kwa sababu ni wanaume. Lakini leo natabiri hapa, hakuna mwanaume atakufa mapema.
Amen.
Kufa maisha yako ikifika katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pastors, nimefanya utafiti. Mimi ni msomi, hata saa hii nasoma. Nimesoma certificate nyingi sana. Hata saa hii bado nasoma. Nimefanya research na nikaona wale watu wanaitwa wajane. Niliona pale MCR ameita wajane Mariakani, nikashangaa. Ni wengi sana.
Mm-hmm.
Waume wao wako wapi?
Amekufa.
Waume wao wako wapi?
Kufa.
Wamefariki mapema. Na mimi kama nabii leo hapa Chikutu naweza kutabiri kifo cha mapema cha mzee yoyote au cha kijana yote, na piga marufuku katika jina la Yesu.
Amen.
Kama wewe ni mwanaume, piga makofi kabisa.
Amen. Amen.
Simuseme amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hatutakufa tuwache bila wajukuu. Lazima ukifa utakuwa na wajukuu, utaona virebweza, virekebweza, utaona hizo vitakataka zingine ziko nyuma huko.
Ah. Ah.
Na hiyo Kiswahili sijui vizuri. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia kama umekaa na mzee au ndugu, mwambie usiwe na mpango wa kufa mapema. Ambia mwenzako usiwe na mpango wa kufa mapema. Wengine hata mnaenda kuonyesha pale utazikwa.
Uh-huh.
Na wewe ni mwanaume unaonyesha pale, unaita kifo. Usionyeshe pale utazikwa. Wacha wakuzike pale, utakuzika hata kama utakuwako. Si mseme amen.
Amen.
Hata mimi wakinituma baharini nitakuwa sisikii mimi.
Mm-hmm.
Sina shida.
Mm.
Siwezi onyesha pale nitazikwa. Una pepo wewe.
Hapa wacha nishikanishe hawa. Au nasema katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Basi nataka ninaomba hivi, jamii ile ambayo inatoka kwa Isaac, naomba wasimame tuwapigie makofi. Wako wapi wale wanatoka kwa Isaac? Jamii ya Isaac wako wapi? Aha, let us appreciate Isaac family. Tuwapigie makofi kidogo. Wamekuja vizuri, walikuwa tayari kabisa. Sema amen.
Amen.
Ninaomba mketi, asanteni sana. Ninaomba jamii ambayo inatoka kwa wasimame kando yake. Sasa wazazi wale wasimamizi msimame nyuma. Sasa Isaac, simama kwa miguu yako. Msimamizi wako akae nyuma yako, msimamizi wako akae nyuma yako. Asante. Amen. Jina yake nitajua baadaye, yule msimamizi. Wako smart, wako smart, wako poa, wako poa.
Smart. Wako poa.
Sema amina.
Amen.
Mduruma mweupe kabisa. Haleluya. Wanakaa kama jamii ya kina Mwarandu, marehemu Bishop, ndio walikuwa wekundu kina Thomas Kakala. Huyu ni kama jamii hiyo, na ni jamii moja. Na Wakamba na Waduruma na Wagiriama ni kabila moja. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, sasa wazazi wake wale wa kumzaa Isaka wako wapi? Baba na mama. Baba na mama, simama. Baba, si jameni, mnangojea nini? Tushangilie Bwana. Haleluya. Baba simama upande wa kuume, mama simama na mtoto wenu upande wa kulia. Baba simama upande wa kushoto, mama kushoto na baba kulia. Asante.
Wekeni katikati.
Asante. Hiyo ni vizuri kabisa. Sio ni mzuri jameni?
Kabisa.
Si huyu mzee amejaribu. Amesomesha mwalimu mpaka hapo. Simushangilie huyu baba na mama jameni. Yes. Hallelujah.
Amen.
Na wako smart mama na baba. Wako poa sana. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Hata mimi nikizeeka kama wao ningependa nikae smart kama wao.
Aha.
Na naweza kuwa mimi ndio na miaka mingi pia. Sema hallelujah.
Pale hurumi pale.
Sema glory.
Pale.
Sema amina. Basi ninaomba jamii ya John Nyawa, wazazi wa msichana Magdalene. Ni Magdalene au ni nani? Anaitwaje? Magdalene, wasimame, simama Magdalene tafadhali, simama na msimamizi wako, msonge mbele kidogo. Amenaanisha. Sema amen.
Amen.
Aya, mama wa Magdalene yuko wapi? Simama tafadhali. Mama na baba. Mama simama kushoto, baba simama kulia. Hallelujah. Mimi nikioza nafurahia sana sana. Kijana wangu alioa nikafurahi sana sana. Sasa niko na mjukuu mmoja.
Aha.
Reverend Wambua na tatu amenipita. Hale ni vile yeye Wambua alizaa wasichana, mimi sina msichana. Kwa hiyo wasichana wanazaanga mapema. Lakini vijana wana kidogo hivi yumba yumba kidogo, ndio wakija kuoa umechelewa tayari. Sema amina.
Amen.
Oh yes. Haya sasa ningependa sasa hawa watembee waje hapa nilipo. Shikeni mtoto wenu mikono. Shika mikono. Ehe, na wewe shika mtoto wako. Kama ameshika ua, shika ua, wekea hapa. Weka hapo mkono. Unajua vile wazungu wanashikana, weka hapo ndani. Yes. Ehe. Usimpokonye ile ua, ua itapokonyewa hapa mbele kwa madhabahu. Haleluya. Kwa hivyo nataka sasa tuweke kawimbo na tutembee kidogo, muje hapa nilipo. Tembeeni pole pole tu bila wasiwasi. Tembeeni pole pole bila wasiwasi. Pole pole tu. Tembeeni pole pole. Haleluya. Hey, come on. Ndio hiyo. Si ndio hiyo? Come on. Hey, si ndio hiyo? Haleluya. Hey, ndio hiyo. Hey, ndio hiyo. Hey, si mnaona na mimi nilikuwa. Njoni, njoni, njoni. Pole pole, usiende mbio sana mpaka tummoja.
Pita hiyo kofia amevaa. Haleluya. Haya, jioni tu. Nataka muje hapa, kuna hii kifuli eh? Haleluya. Isaac, unasindikishwa vizuri, unapendwa. Haleluya. Amen. Nashukuru kukuona. Mtoto wangapi huyu? Wangapi huyu? Wa tisa. Kuna wengine nane. Simupigie huyu mama makofi na vifijo. Unafikiri watoto nane ni mchezo? Mzee jambo. Jambo vizuri. Huyu ni mtoto wako. Wangapi? Wa pili. Aha, hongera. Mama, Bwana asifiwe. Nashukuru kukuona. Karibu sana. Sasa angalia nini? Sasa angalia nini? Sasa geuzeni. Angalia nini? Sasa angalia nini? Okay, tazama na huyu. Aone nani? Yes. Yes, boss. Uko poa? Yes.
Naitwa Bomu Mzungu Bomu Mkulumure.
Ndio.
Mimi leo baada ya kuja hapa
Siongeze volume bwana.
mbona
Ongeza volume hapo. Ongeze mzee bwana. Yes. Tunasikia, endelea mzee.
baada ya kufika hapa sijui ni Kigutu,
Kigutu, si Kigutu, Chigutu.
Kigutu
Chigutu. Kigutu haya.
ni Kigutu. Nimekuja hapa kwa sababu ya watoto wamependana wenyewe huko, na wakaja wakaniambia, baba, mimi nimeona mtu na huyu kijana huyo akanipendeza sana, na mimi baba silali.
Ndio. Basi. Ndio. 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 Ai.
Akamwambia we nenda, nenda huko, huo mtoto akiwa babake anataka umchukue umlete, hataki mchukue umlete. Akanambia kwetu, naona hii kofia baba, Muislamu, kikwetu hairuhusiwi.
Naona. Wewe si Muislamu.
Mimi Muislamu, kikwetu hairuhusiwi hiyo, lazima nikwambie wewe na yule mwenzangu amwambie babake, na nyinyi mwende mkaonane macho na mwelewane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe najua hata kama huna kitu baba, lakini ukienda ukaona macho, mimi nitapata bibi yangu.
Yes. Ndio.
Sasa hivi leo sasa
Huyu mzee ana furaha, ataweza ongea mpaka kesho.
leo sasa leo sasa niko na kivyere ndio huyu,
Haleluya. Yeye ndio huyo.
niko na kivyere ndio huyu.
Amen.
Sasa ile mtoto si ni mtoto wangu, alikwe.
Ndio. Basi. Alikwe Masihi. Anasema alikwe.
Sasa mimi niko na furaha kubwa sana sana sana, furaha kubwa sana, kwa sababu nafikiria kwamba huyu mtoto atakuja nita baba, atakuja nita baba.
Ndio. Ndio baba. Ndio. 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 Basi.
Sasa mimi ndio
Si ni ufupishe basi, maliza. Ongea umalize kwa sababu tunaenda fupisha.
basi bwana kufupisha huyu mtoto, mimi nachukua huyu mtoto, niko nafurahika sana, hata sijui nitafanya nini.
Utafanya vile utafanya.
Vile tutafanya aende nyumbani.
Asante. Asante. Pigeni Bwana Yesu makofi. Mzee amemwaga moyo wake. Sema amen.
Amen.
Mzee, asante kwa hiyo hotuba nzuri. Wewe kumbe ulikuwa umemaanisha kabisa. Asante sana. Mungu akubariki sana. Hongera sana. Amen. Wacha tusikie naye baba huyu Kivyere anakuambia nini. Wacha tusikie maneno mawili matatu. Yes. Baba John.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mchana wa leo nashukuru Mungu kwa sababu ya huu muda ambao tumekuwa nao. Msichana wetu alikuja akatueleza habari ya kwamba amepata mwenzake, na kwa sababu iko katika maandiko tukakubali na hatukuona tuna pingamizi. Tukamwambia ya kwamba mwambie aje tumuone, naye akaja.
Ndio. Ndio.
Tulipomuona ikawa ni zamu ya wazazi, wakaja, tukaelewana na tukaendelea na mipango ya mahari.
Aha. Very good. Ndio.
Nashukuru Fika wakati huu ya kwamba nikaweze kumpatia mkaza mwana wake, yeye ambaye ni kivyere changu, na huyu ni msichana wangu wa kwanza ambaye anaolewa.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hivyo ndiye kivyere wa kwanza.
Amen. Wow. Pigeni huyo John, mzee John makofi mazuri. Asante, asante mzee John. Huyu ni kivyere wake wa kwanza. Kwa hivyo mzee umeheshimika sana. Mzee Bob, umeheshimika sana. Sana. Kupata kivyere cha kwanza. Huyu ndiye wa kwanza.
Changu ya watatu.
Kwake. Kwake wa kwanza.
Kwangu ni wa kwanza.
Si ndio hiyo nasema tuelewane baba. Huyu mzee ana raha kabisa. Sasa anajua amepata mkaza mwana. Sema amen.
Amen.
Basi hebu salimianeni. Mama salimia, wacha tu ladies first. Mama salimia yule kivyere yako. Salimia mpaka kafura. Mpe huyu ni karibu. Yes, mama. Mpe kafura. Unajuaje? Unajuaje hawezi kuchukua mtoto mwingine? Anajua huyu si wa kwanza na huyu si wa mwisho. Kuna wengine hawajaoa, si ndio baba? Kunao.
No.
Basi hata wajukuu si wako. Si wajukuu hata pia wako. Sema amen.
Amen.
Wa mama asante, mnaweza rudi. Mzee, naomba pia kivyele yako kifua kidogo. Peana ni kafua kidogo na kivyele yako. Haleluya. Amen. Inaonekana hiyo tabasamu hata mahari imelipwa yote. Sema haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Basi ninaomba sasa Baba Bom na Baba John, sasa muniachie hawa vijana wawili. Sasa Bom, huyu ni mke wako huyu wangapi?
Bibi yangu ni moja tu.
Huyo mmoja tu.
Moja tu.
Haleluya. Anasema hiyo moja amefanya kama mtoto, huyo moja tu. Sema haleluya. Kwa hivyo nataka sasa ushike huyu kipenzi chako mkono. Ushike mkono huyu. Huyu. Na muangalie pande ile. Sasa mnaenda kule mlikuwa mmekaa. Mkishikana mkono, shika yeye mkono. Angalia. Acha nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe. Haya, sasa endeni.
Hivyo.
Haya.
Pole pole.
Aha.
Pole.
Haya. Pole pole.
Pole pole. Unaona sasa? Haleluya. Bwana asifiwe. Mzee John, si umeona? Haya, na wewe shika wako. Shika wako. Hivyo hivyo tu. Bas, unaona wamejua pale wa kuingiza. Hiyo ilikuwa ni nafasi ya kujua hawa wajuane. Sema amina. Haya, sasa ninaomba sasa Eza njoo hapa sasa karibu na huyu. Ninaomba sasa hii net kama hii kitu kama inazuia ile, mnaona kamera iko sawa? Very good. Basi nataka sasa Isaac, uko poa? Mambo iko sawa? Hebu patie microphone, patie. Uko sawa? Umebadilika labda? Uko sawa? Uko tayari? Naona kama una wasiwasi kidogo. Uko sawa? Haya, pigeni Isaac makofi, uko sawa. Amen. Haya, sasa wacha tusikize huyu mrembo hapa anaitwa Magdalene. Magdalene. Kako na smile moja hivi poa sana. Haleluya. Hebu uko sawa, uko tayari? Kabisa. Amen. Pigeni Magdalene makofi. Amen. Sasa wamesema wako tayari. Sasa hii maua ninaomba sasa umshikie kidogo. Sasa kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Haya, sasa Isaac, ninaomba nikupatie nafasi moja ya huyo mzee huyo. Nimesikia huyu ndiye first born.
Wale wanataka kuona.
Huyo ndiye first born, sio? Na anaweza kuwa na watoto wengi. Sasa nataka ufungue hiyo net.
Rudi chini.
Uangalie kama yule ulipewa ndiye huyo au kuna mwingine. Hebu kidogo. Hebu kidogo na ulole kwanza kabla hujafungua. Zunguluka, lola mali yako kama ndio hiyo. Lola. Lola pole pole usiwe na wasiwasi. Ndio hiyo. Zunguka mzee. Unaona hiyo? Wow. Lola kabisa. Angalia kama mali ndio hiyo au sio hiyo. Zunguluka mzee. Yeah. Pole pole, siku ni yako hii. Hallelujah.
Kitu mzee. Bado baba, bado Isaac, hebu tufungulie hiyo neti uione kama ndio huyo. Unajua hapa ni neti ya umbu hii inazuia umbu. Hebu fungua tuone kama ndiye huyo. Pole pole tu, pole pole mzee. Hallelujah. Glory to God. Mtuwekee kibao hapo kidogo chini chini tu, kimo cha nyoka jameni. Wana mitambo, wana mitambo, tupatie kibao chini chini ya nyoka. Ile kimo cha nyoka ile chini chini. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Hata Magdalene amelala tayari. Neti inafunguliwa. Hallelujah. Haya, pigieni Bwana makofi mazuri. Amen. Ndiye huyo. Microphone kwa. Watu waongee Bwana. Hii ni siku yao. Haya, Isaac ndiye huyo.
Ndio huyo.
Amen. Tupatie ile microphone nzuri Bwana. Weka volume tafadhali. Isaac. Weka volume yule Isaac. Nipatie volume microphone. Hii yao. Ongeza kidogo. Ndiye huyo baba.
Ndiye huyo.
Amen. Pigia Yesu makofi, ndiye huyo. Haya. Sasa Magdalene ndiye huyo uliyependa. Yule mzee nimesikia ana wajukuu wengine wengi mahali. Ndiye huyo. Ndiye huyo. Haya, pigia Yesu makofi, haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Basi ninaomba kuuliza swali. Mimi sitauliza swali kwa sababu ile swali huwa tunauliza kama kuna mtu anapinga, hiyo sitauliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu registrar wa serikali aliwapatia 3 weeks watangaze harusi, na kwa hivyo hiyo mambo ya shetani sitauliza. Sema amina. Kwa hivyo tunawaoza, kama ulikuwa na shida, shauri yako mwenyewe, na shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka sasa wakule kitu kinaitwa kiapo mbele ya Mungu na mbele ya watu hapa na mbele ya wachungaji hapa. Sema amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa shikana hiyo mikono. Shika mikono Isaac, shika kabisa. Hiyo kitambaa upatia best man. Atakuwa anakupanguza. Yes, jasho. Hallelujah. Sasa niwekee microphone hapo. Hallelujah. Sasa nataka tuanze. Nani alianza hii vita? Wewe ndio ulianza. Wewe ndio ulimuona kwanza. Isaac huyo naye balaa tu. Anasema yeye ndiye alianza. Aliyeanza vita ndio tuanze naye. Si ni kweli? Mbona hapo hiyo yema mmenyamaza hapa? Nataka hivyo. Hallelujah. Kule ndio wanapeana watu. Wanatoa. Unajua kutoa si rahisi. Hallelujah. Sema amen. Kwa hivyo ninaomba sasa Isaac kualisha kiapo mbele ya Mungu. It's very serious, eh? It's very serious. Ukiongea haya usione kama ni kitu unaongea tu. It's very serious before God, before men of God, before the people and before everybody else. It's very serious. Kwa hivyo nataka sasa useme hii haya maneno nyuma yangu. Pale ambao ninaweka dash, naweka majina yake yote, na pale ambao nitaweka dash, mpaka nitaweka majina yake yote. Sema I, sema majina ya dada.
I,
Anaitwaje?
Magdalene Longo Nyawa, take you to be my lawfully wedded wife.
Take you to be my lawfully wedded wife. I promise to love you, to care for you, to honor you, to comfort you, for better, for best, for richer, for riches, in health and in wealth, in sickness and in wellness, and in all issues of life,
I promise to love you, to care for you, to honor you, to comfort you, for better, for best, for richer, for riches, in health, in wealth, in sickness and in wellness, and in all issues of life,
forsaking all others,
forsaking all others, I will cling to you alone,
I will cleave to you alone, as long as We shall both live.
as long We shall both live.
And so, this is my promise to you.
And so, this is my promise To you.
God help me.
God help me.
Amen. Pigia Bwana makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuendelee. Sinaona tuendelee. Bwana asifiwe. Tutarudia hiyo mpaka tusikie vizuri. Sema amen. Bwana asifiwe. Nataka turudie tena. Tumaanishe. Sema I, majina yako.
I, Isaac Aranga Bomu,
Take you, majina yake.
Take you, Magdalene Ndongo Nyawa,
To be my lawfully wedded wife.
To be my lawfully wedded wife.
I promise to love you,
I promise to love you, to care for you, to honor you, to comfort you, for better, for best, for richer, for riches, in health and in wealth, in sickness, in wellness,
to care for you, to honor you, to comfort you, for better, for best, for richer, for riches, in health and in wealth, in sickness, in wellness, and in all other issues of life.
And in all other issues of life.
Forsaking all others,
Forsaking all others, I will cleave to you
I will cleave to you as long as
as long as
we shall both live.